Kesi ya uhaini inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu imeendelea tena Jumanne Mei 6, 2025 kwa ajili ya kutajwa. Akizungumza mbele ya mahakama katika kesi hiyo inayoendelea kwa njia ya mtandao, wakili wa serikali mwandamizi Tawabu Yahaya amesema upelelezi wa kesi hiyo bado haujakamilika, hivyo kuiomba mahakama kuahirisha hadi tarehe nyingine ikipangwa. Hata hivyo, taarifa hiyo inaonekana kutopokelewa vyema na mawakili wa utetezi wakiongozwa na wakili Mpale Mpoki, ambapo ameieleza mahakama hiyo kuwa hawafurahishi kwa namna upande wa jamhuri unavyochelewesha upelelezi wa shauri hilo, hivyo kutumia kadhaa, hivyo kuomba kupatiwa maelekezo ya kina ni kipi hasa kinakwamisha upelelezi wa shauri hilo ambalo tangu mwanzo lilielezwa kuwa ushahidi wake uko mtandao wa YouTube. Upande wa jamhuri kupitia kwa wakili wa serikali mwandamizi Tawabu Yahaya ulieleza mahakama kuwa hakuna kifungu chochote cha sheria kinachowalazimisha kueleza nini kimesalia kwenye upelelezi. Badala yake alitumia fursa hiyo kueleza mahakama kuwa pindi upelelezi wa shauri hilo utakapokamilika wataweka taarifa zake kwenye mfumo mtandao sambamba na kuwapatia mawakili wa utetezi. Hoja kubwa iliyowasilishwa na mawakili wa utetezi mahakamani hapo leo hii kuhusiana na shauri hilo ni kwamba upelelezi ukakamilike kwa wakati ili shauri hilo likasikilizwe Mahakama Kuu kama ilivyotakiwa, kwani kuchelewesha kufanya hivyo ni kutomtendea haki mteja wao. Baada ya kusikiliza hoja za pande zote mbili, hakimu mkazi mwandamizi Godfrey Muhini amesikiliza shauri hili. Alitoa wito kwa upande wa jamhuri kuhakikisha wanaharakisha upelelezi na kwamba tarehe iliyofuata shauri hilo kutajwa wahakikishe waeleze hatua inayofikiwa. Baada ya kueleza hayo, akaahirisha shauri hilo hadi Mei 19 kwa ajili ya kutajwa. Hata hivyo, mtuhumiwa wa kesi hiyo Tundu Lissu aliendelea kugoma kushiriki shauri hilo kwa njia ya mtandao, na badala yake mkuu wa gereza Ukonga, kamishna msaidizi wa gereza Juma Mwaibako alisema alipowasiliana na mshtakiwa amegoma kusikiliza shauri hilo kwa njia ya mtandao. Katika kesi hiyo Lissu aliwakilishwa na mawakili 18 ikiongozwa na Mpale Mpoki wa upande wa jamhuri, waliowakilishwa na mawakili wanne akiongozwa na wakili wa serikali mwandamizi Tawabu Yahaya. Mimi ni Ezekiel Mtere kutoka hapa Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.